Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, nipo tena hapa na Mzee Kilinge kwa mara ya pili. Nataka kujua ili somo lililopatikana kwamba mafanikio na jitihada za viongozi wake, na sasa ni mkutano mkuu ambao kila tawi huwa sui linatoa wajumbe watano, na maana kwamba kwenda kusherehesha na kupata tathmini ya wachovuna yani. Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni kumsikiliza Mzee Kilinge, kulike na kusubscribe ili uweze kupata zaidi, ndugu mwanachama na mshabiki wa Rama White TV. Karibu Mzee Kilinge.
Bwana fresh, mimi nashukuru Mungu bwana.
Leta habari hizi.
Ah, fresh tu.
Unaendeleaje?
Kama unavyoona rangi ya njano.
Na habari mnaendelea kwenye tarehe 9 kwenye kuangalia kilichofanikisha kwenye mkutano mkuu huko, mavuno mmevunavunaje? Vipi, taarifa zinasemaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uongozi wetu unaona bwana ni uongozi wenye uweledi, ni uongozi ambao una sifa zote za kuwa uongozi, ni ambao yani kwamba CAF wamemchagua kuwa nani rais wa vilabu barani Afrika, yani hakukosea. Yani wamemchagua mtu thabiti na wamemchagua mtu mwenye uweledi, mwenye elimu na mwenye unaweza ambao ya kwenye kicha, kwenye uelewa, yani ubongo wake una kasi kama yani unavyoona kimbunga cha Hidaya.
Kwanza mavuno yapo?
Mavuno yapo.
Maana ninaposikia mkutano mkuu ni makusanyo na kuangalia kilichopatikana. Yapo?
Mavuno lazima atakuwepo, tutaenda kusikia nini kinachosemwa na tutaenda kumsikiliza rais msomi, rais mwenye akili, rais ambao mwenye uweledi, rais aliyokuja kutuliza Young Africans Sports Club, rais aliyoleta umoja katika Yanga, rais ambao aleta mambo mengi mazuri katika Yanga, rais ambayo kaleta kitu ambacho yani utafauti ambao watatunzuka na sisi da Young Africans Sports Club, yani umejulikana. Wale Tatu Malogo na sisi, yani mbingu na ardhi, yani ziko mbali mno, yani zinaenga kwa mbali. Yani maana yake tunaenda kumsikiliza rais nini anahutubia, anaenda kutupa yale mavuno kwanza aliyoyapata kuhusu kikombe. Unaona vyote viwili tumevitetea, ile sahani lazima itatoka maelezo tu, sahani wamechukua.
Mzee Kilinge, mbona umeanza matambo mapema sana?
Unaona? Ndio nakwambia, si ndio tunasikilize.
Au ndio kipato huleta majivuno?
Sio kipato kuleta majivuno, kipato kuleta akili. Umeelewa vizuri? Yaani kipato kuleta majivuno unakosea, kipato kuleta akili. Yaani ukipata maana yake Mwenyezi Mungu kakupa akili, upambane tena upate kitu kingine kama hiko kisitoke. Umeelewa vizuri? Sasa basi tutaenda kumsikiliza. Vikombe vipo tumevitetea viwili. Sahani mwanetu, mwana wetu, unaona tatu mzuka, tatu malogo, kalilia kaenda mbilini, tumimpa ile sahani aende nayo. Sawa, ya kupakulia ubwabwa. Umeelewa vizuri eh? Maana yake vikombe vya chai, vya nini, vya kahawa, nani multipot tumechukua sisi wenyewe, baba watu. Unajua mwanao anapoenda mbilini lazima umpe nini? Umpe vyombo. Tumempa sahani ya kumpakulia baba mtu, baba mkwe chakula.
Una maana gani Mzee Kilinge unaposema sahani?
Sikachukua ile ngao. Sikachukua ngao.
Imekuwa sahani tena ngao?
Ile sahani kitu gani kile wewe? Kwanza sisi tumwambia engineer kiache hivyo. Unaona kitatuchafulia, pa kuweka pale hakuna.
Unasema?
Tumemwambia engineer kiache iko. Unaona bana, kwa kweli akatia akakiacha. Unaona bana? Maana yake kakiacha kile, sahani wamechukua wao, sisi tumeondoka na makombe yenye akili, yenye utimamu, makombe yanayotambulika barani Afrika. Wewe unaweza kubeba ngao ya jamii Florentino yule pale katoa pongezi kwa hapa Simba au kwa hapa Tatu Malogo. Katoa pongezi. Si katupa sisi pongezi. Mabingwa wote duniani ametupa sisi pongezi, imekuja pale TFF na peji moja kwa moja imekuja kutoka wapi? FIFA, CAF. Maana yake ni nini? Tunaenda kwenye mkutano mkuu kwenda kusikiliza mapato na matumizi tulichoingiza mwaka huu, kwa sababu msimu ule bajeti ilikuwa bilioni 20. Umeelewa vizuri eh? Lakini makusanyo katika bajeti ya mwanzo ilikuwepo bilioni 16. Sijui unaelewa vizuri? Bilioni 16 ndio ilikuwepo. Baada ya pale akasema bajeti ili tupitishe inatakiwa muulizie tupitishe bajeti bilioni 20, lakini hizi 4 hazipo. Watu wakamuuliza maswali, tunazipataje pataje hizo 4? Utuambie kama tunakopeshwa au tunaingizaje au tunafanyeje au tufanyeje. Umeelewa? Rais mwenye uweledi na rais mwenye akili, rais ambaye msomi, rais ambaye mtimamu, rais ambayo hana mbambamba, akasema neno, akasema mimi namwachia nani? Namwachia huyu hapo huyu. Nani? Wa masoko. Aliyomwajiri mtu wa masoko. Sawa, ndio namwachia huyu ataleta. Yaani anamwambia Mtine yule.
Afisa masoko ndo atafanya kazi.
Yaani agizo ile kwamba chuma yule Mtine yule sio ndo ataleta kumwambia yule afisa masoko Alete zile bilioni 4 za kujaje, ndo wadhamini uliokuwa unaona na miminika wale. Leo kazamini pikipiki, leo nzamini huyu, yani hapa kakusanya milioni 50, hapa milioni 100, hapa milioni 30. Yani kama za kijinga, lakini ni nyingi zinaenda kufidia wapi? Zinaenda kufidia kwenye ile B4 ile. Ile ipatikane ngapi? B20 kwa mwaka. Sio, unaelewa vizuri? Ndio yale ukiishi na wasomi lazima brain inafanya kazi. Umeelewa vizuri? Maana yake tunaenda sasa ili atusomee bajeti sasa kipato tulichopata msimu ule. Maana kipato cha msimu ule faida ilibaki. Duka lilibaki faida, ilipatikana faida pale milioni kadhaa kwenye faida ya duka letu lile ambao katika klabu iliyoko na duka katika klabu yake ni sisi hapa Young Africans, kwa maana ikasomwa pale, ilivyosomwa ikabaki faida, na huku naye ikabaki faida, ikabaki kama milioni 500 sijui mia ngapi ile sijui faida. Umeelewa vizuri eh? Maana yake sasa tunaenda msimu huu wa 2024 25. Sawa, bajeti na imani lazima itazidi kwa sababu kina Stephen Aziz Ki wanahitaji hela lazima ipande, mishahara wachezaji wale wanahitaji nani, mikataba uvunjiwe. Kuna wachezaji wanavunjiwa mikataba, kuna wachezaji lazima wataingia, lazima pesa lazima itafanyaje, lazima itapanda tu bajeti lazima. Sasa tunaenda kumsikiliza anavyotaka kutuambia na maoni anayetaka kutupa na nini anachotaka kutupa. Panapokuwepo maswali tutamuuliza maswali, kwa sababu katika klabu ambayo haichagui haibagui, sisi Young Africa, kwa sababu Mike haichagui kuangalia yule nani yule, yule ana swali gumu, yeye mwenyewe kwanza anataka maswali magumu. Yaani engineer yeye mwenyewe anataka maswali aulize magumu. Sasa sisi tutaenda kumuuliza maswali ambayo tunaona haya ya msingi tunamuuliza, tukiona haya hayana msingi ya vichekesho tu tunaacha, kwa sababu ni vitu vingi sisi katufanyia. Ila yote kwa yote, wana Yanga, twendeni tulipie kadi, tulipie kadi, tulipie kadi zetu ili ziwe hai, na asio bado kuchukua kadi ajisajili kwenye matawi akachukue kadi ili awe nani, awe mwanachama mwenye uweredi na vitu vingi na kuichangia klabu ya Yanga na kuchangia kile kitu. Ina maana yake ni nini kinakuja kupata? Kinachokuja kupata ni nini? Unapojiandikisha katika kadi sasa, unapochukua kadi 29,000, sawa, unachokifanya maana yake utahitaji Aziz Ki aendelee kubaki, utahitaji aje Aziz Ki mwingine kutoka huko nje aje hapa. Sasa basi tulipe kadi zetu, twende kwenye mkutano tukamsikilize injinia katika matawi zetu yote. Tusilipe kadi tu viongozi sisi wa matawi. Umeelewa vizuri? Tulipe kadi mpaka na wanachama wetu tuhamasishe walipe kadi, isiwe viongozi wa matawi tu ndio tunajilipia kadi mradi tuende kwenye mkutano mkuu. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake sisi tuhamasishe wanachama na mashabiki walipie kadi, tuhamasishe mashabiki wabadilike waende kwenye wanachama, waache katika ujinga ule. Umeelewa vizuri? Maana yake tunaingizia kipato nini? Klabu. Ndio bajeti zile zinazosomwa kwa mwaka. Maana yake mwenye kuingiza zile bajeti naona nani? Ni Young Africans Sports Club. Na nani? Yanga ni nani? Wewe na mimi. Sijui unaelewa vizuri. Yaani wewe unasikiliza na wewe unaangalia ni Yanga na mimi ni Yanga. Maana yake tuchukue nini? Tuchukue kadi, tulipe hela 29,000. Sio nyingi. Sio nyingi, ni nyingi kwa maneno tu, lakini sio nyingi. Ukilipia Yanga kila siku inakupa furaha. Wachezaji kama wale kina Aziz Ki wanabaki, kina Aucho, sijui wana nani wanaongezeka wengine, kina Mfumo leo Dube, kina Chama, sijui wana nani. Umeelewa? Yaani vinakuja vitu tu vikubwa vikubwa tu pale bu. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Tunakuwa na furaha. Hivi ndugu yangu Dube unaweza kumpata kwa hela ndogo. Yaani Chama unaweza kumpata kwa hela ndogo. Aziz Ki unaweza kumbakisha kwa hela ndogo. Sasa wewe hutaki kutoa hata shilingi 29,000. Unatakaje? Unataka ile 29,000 kumbakisha Aziz Ki atoe nani kama sio wewe? Wewe ndio inabidi utoe hela uchukue kadi. Tuwapunguzie mizigo viongozi. Sisi hapo ndio wenye Yanga. Unaona leo hivi Mo huko anamtukana huko. Sababu yeye sio mwenye Simba, yule mbabeshaji mwizi tutapeli. Wakati wote anafanyaje? Anaondoka. Yaani nyumba kama hujaitunza wewe mwenyewe, usitegemee jirani kuja kuitunza nyumba. Ipalilie wewe mwenyewe, itunze wewe mwenyewe kila kitu, kila kitu, alafu ukiweke pale pu, alafu ufanyeje? Alafu ndo unatafuta sasa wapangaji. Wapangaji wakisha kuja pale sasa, unaambia hapa kodi 100,000 kwa mwezi au 200,000 kwa mwezi. Wakiangalia nyumba iko safi. Lakini wewe nyumba unaifuja. Akija huyo mwingine na yeye sana anachukua cha kwake tu anaondoka. Ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Ndugu yangu, ndugu mwandishi, tumejipanga vizuri kuendea ile jambo ambalo la mkutano mkuu. Tuko vizuri kwenye matawi na tutaenda. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufike salama, mashabiki wote wa Yanga na familia zetu ziwe salama, ili twende tukamsikilize rais anakohutubia, rais wa mpira barani Afrika anavyohutubia. Mimi neno langu lingine na mengine, engineer, namuomba sana, namuomba sana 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 rais wangu. Mimi ni mwanachama na kiongozi wa tawi.
Unaona, la machinjioni. Mimi nakuomba ni rais msikivu na mweledi na msikivu sana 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 sana. Watu wanapisha eti vitu vyako. Usione watu wamekaa kimya duda, wasikutafutie majanga. Mimi nakuomba msimu ujao kwanza uwe stable. Msimu ujao kwanza ujue msimu wa vita. Msimu ujao kwanza ujue kabisa, yani anapokanyaga ndovu na wewe kanyaga, anapokanyaga ngadu na wewe kanyaga. Mimi rais nakupa hilo neno. Hawa madunduka wa msimu ujao watatufanyia vitu la zaidi ya vitu walivyotufanyia. Kwa maana hiyo mimi nataka wachezaji wetu wawe sawa na wewe uongozi mlivyoshikana msimu huu mshikane kweli kweli na msimu unayekuja. Yani asiwepo mtu hata kubishana bishana sana. Kweli kutafutiana kupo, lakini naomba siri zenu zitoke nje kama ilivyokuwepo. Hii ni taasisi kubwa, mimi ninaamini. Alafu lingine naloliomba kwa rais wangu, lingine naomba yani afanye anavyofanya tujenge uwanja. Yani afanye anavyofanya tujenge uwanja, rais wangu. Mimi ninaomba, tunatukanika, tunadhalilika. Hatutaki kwenda yani kwa kilabu ya Yanga ya ishindwe hata kuingia ubia na mabeki, watujengee tu pale uwanja. Kweli kuna vitu vipo, mimi ninavijua, viko sawa sawa, kila kitu kipo sawa na mambo yanaendelea. Naomba hata hii naye kwenye mkutano mkuu basi ikawa ajenda naye, yani hilo jambo liwepo, sisi tujenge uwanja pale, angalau watu waanze kujenga tu, umeona tu tushuhudie tu angalau kusema alhamdulillah, watu wanaanza sasa kuchomeka minguzo na sisi tufarijike, kwa sababu katika kitu injinia, mimi ninakwambia katika dunia na dunia, milele na milele utakumbukwa. Haya yote utasikia tu baadaye, utasikia tu mbona fulani alifanya, mbona fulani alifanya. Unajua kuaga watu hawana shukrani, lakini wewe ukiweka lile uwanja pale kita, vikaja vizazi na vizazi, wewe umeshazeeka.